Andika kichwa cha somo la leo: kifungo ama vifungo vya rohoni. Vya rohoni. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri unaotupa. Asante kwa neema yako iliyotufunika. Asante kwa malaika unaotuhudumia. Asante kwa upako ulioachilia. Katika jina la Yesu, sifa na heshima ni vyako. Amen. Vifungo ama kifungo cha kiroho ama vifungo vya rohoni. Fungua na mimi katika kitabu cha Isaya sura ya 61. Taanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya. Maandiko yanaeleza katika mstari hiyo kwa habari ya kuwafungua walio katika vifungo, lakini inaelezea kwa habari ya mateka. Unaposoma maandiko, si kwamba ni mateka kama tunavyosikia watu wametekwa huko mtaani, kwamba wamepotea, hawaonekani. Hapa haielezei vile vifungo vya kimwili vinavyoonekana kama wale waliopo Keko, waliopo Segerea, ama waliopo kwenye majela mengine. Yale ni majela yanayoonekana, lakini maandiko hapa yanaeleza kwa habari ya vifungo na majela katika ulimwengu wa roho. Kati ya mahali ambapo natakiwa uiruhusu akili yako na ufahamu wako kuona kwa picha ya rohoni, basi ni jela, vifungo na kufunguliwa kwa habari ya mambo ya rohoni. Maandiko yanaeleza kabisa Yesu Kristo alikuja ikiwa ni pamoja na kutupatanisha na Baba, lakini kututoa katika vifungo vya adui. Lakini pia maandiko yanavyosisitiza kwa habari ya kufunguliwa kwa mtu, yanaonyesha picha halisi ya kwamba katika ulimwengu wa roho zipo jela na vifungo na mateka. Maandiko yanaeleza kwa habari ya uhuru. Yesu alikuja ili tuwe huru, huru tena huru kweli kweli. Mtu aliye huru sasa, ili asiweze kuingia ama kupoteza uhuru, maanake kinyume cha uhuru, opposite ya uhuru ni kifungo. Kama uko huru, angalia usije ukaingia kwenye kifungo. Ni nani anayeweza kujitoa kwenye kifungo? Ni anayejua ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vifungo na katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa uhuru. Ukijua hiyo, ushindi wako unaanzia pale. Kuna mahali lazima uwaze, ufikiri, ufike kwenye jibu katika ulimwengu wa roho. Usiache tu huo ufahamu wa vifungo na kuwaweka watu huru ubaki kwa mtumishi, kwa sababu kuna mahali ni lazima mtu mmoja aelewe ya kwamba hivi vifungo vikoje. Sasa nataka nikueleze kwa makini sana, ambavyo vyote tunatakiwa sisi tuelewe. Wengi huwa wanajua kwamba vipo vifungo vya kipepo, ambavyo vinamhusu shetani na malaika zake kuja kukufunga wewe katika hali mbalimbali. Hiyo ni ya kwanza. Lakini pia ni lazima uelewe kuna vifungo vingine ambavyo unaweza ukawa navyo, lakini vile vifungo vinatokana na Mungu mwenyewe. Nitakupa ushahidi wa kimaandiko. Kwa sababu si mahali ambapo haujafanikiwa kifungo chake kimetokana na adui. Kuna mahali umejichanganya kwa Mungu na kuna kifungo pale. Nitakuonyesha kwenye maandiko ni namna gani unaweza ukajipiga kwenye kifungo, na hicho kifungo Mungu akawa anahusika. Kwa sababu maandiko yanaeleza dhahiri, ukienda kinyume na maagizo ya Mungu, uwepo wa Bwana ukiondoka ndani yako, tayari ni kifungo kimeshaingia ndani ya maisha yako. Hakuna mtu ambaye uwepo wa Bwana uliondoka ndani ya maisha yake akabaki kuwa huru. Kwa maana maandiko yanasema alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo kuna namna ukiondoka kwenye uwepo wa Bwana, uhuru ukiondoka, kinyume cha uhuru ni kufungwa. Unaingia kwenye vifungo. Hivi ni vifungo ambavyo umetoka kwenye uhuru. Kwa sababu kama Roho wa Bwana asipokuwa ndani yako, tayari unaingia kwenye kifungo. Uhuru haupo. Uhuru ni pale Roho wa Bwana anapokuwa kwetu. Hapo pana uhuru. Palipo na Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Roho wa Bwana akiondoka, pana kifungo. Kama kuna jambo Mungu aliliagiza ulifanye, usipolifanya una uwezo wa kuingia kwenye kifungo. Mungu akakuweka kwenye kifungo cha aina fulani, ambacho hicho kifungo ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe amezuia vitu, alafu najikuta pap uko kwenye kifungo. Mara nyingi kifungo cha kimungu kina njia zake za kutoka, na kifungo cha adui kina njia zake za kutoka. Lakini tunaona hapa, labda tupite tu haraka, mahali ambapo Mungu alizuia na watu wakakaa kwenye kifungo. Ukisoma katika kitabu cha Hagai, fungua kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai, tutaona pale vifungo ambavyo ni Mungu amezuia. Mtu yuko kwenye kifungo, anayehusika ni Mungu juu ya lile eneo. Kifungo, upo kwenye kifungo fulani. Maandiko yanaeleza katika kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza, ukianza kusoma ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 9 utaona kuna maelekezo pale Mungu anatoa. Lakini nataka tuangalie mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, na nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Angalia, hicho ni kifungo ambacho Mungu amefunga. Upo kwenye kifungo. Ukiangalia huku juu utaona wana wa Israeli walivyorudi kutoka kwenye ile utumwa wa Babeli, wamerudi kwenye nchi yao, wamefika pale, kila mmoja anawahi viwanja. Kumbuka wale ni watu ambao waliondolewa miaka nenda rudi, miaka 70 imepita. Wengine wamezaliwa kule kule Babeli, wamerudi sasa. Ukisoma kitabu cha Ezra unaona wanarudishwa. Wanafika kwenye ile nchi, kila mmoja yuko bize, anafanya ya kwake. Kila mmoja anahangaika, wewe kiwanja changu 120 na mimi okay, unapoishia wewe naanzia mimi. Wamegawana viwanja pale hapa, wamegawana. Baada ya hapo kila mmoja anahangaika kwanza kupanda hiki, kwanza kupanda kile, wengine wanafanya kazi, wamesahau nyumba ya Mungu. Sasa hapa maelekezo yanatolewa, sitaki kuingia huko sana. Maelekezo yanatolewa ya kwamba sasa sikilizeni, zitafakarini njia zenu. Mnapanda sana lakini hamvuni, hata mnachokivuna mishahara yenu mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Alafu anaeleza, alafu anawapa maelekezo kwamba nendeni mkakate fito mzilete kwenye nyumba ya Bwana. Ametoa maelekezo, lakini pale anaeleza sababu ya Mungu kuzuia ardhi. Anaizuia pale. Ule mstari wa 10 anasema hivi: basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nini maana yake? Nchi ikizuiliwa isitoe umande ni lugha ya picha. Nchi imezuiliwa isitoe umande.
Haimaanishi watu wote ni wakulima. Ni lugha ya picha kwamba mahali unapogusa hapaendi, mahali unapogusa hapaendi. Kwa sababu gani? Nchi imezuiliwa isitoe umande. Kwa sababu gani? Kuna namna Mungu alikupa maelekezo, lakini yale maelekezo hukuyafanya. Nchi inazuiliwa isitoe umande. Haleluya. Lakini tunaenda kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 22. Tunaangalia hivyo vifungo ambavyo mtu anaweza akawa anatembea kwenye vifungo lakini ni vya kimungu. Mungu ameruhusu vifungo. Sura ile ya 22 mstari ule wa 29. Maandiko yanasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Nchi, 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 andika. Nadhani juzi tulikuwa tuna operation hiyo kwamba nchi inaweza ikawa imeandikwa kwamba usifanikiwe, hutaenda mahali popote, usimove, hautaenda mahali popote. Nchi imeambiwa andika. Nchi kaandika ya kwamba huyu mtu hatafanikiwa. Sasa hapo mtu mmoja akiomba, akitubu, akaziacha njia zake mbaya, Mungu anasikia, anasamehe, halafu anaiponya nchi. Anapoiponya nchi nini? Anairuhusu nchi, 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 andika, huyu mtu atafanikiwa katika njia zake zote. Hivyo ni baadhi ya vifungo ambavyo unaweza ukamess up, ukafanya vibaya na Mungu, halafu Mungu akaruhusu vitu fulani vitokee vikakubana, akaruhusu. Sasa hiyo dawa yake ni ndogo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Unachotakiwa ni kujua ya kwamba hichi kifungo nilicho nacho ni cha upande upi. Haleluya. Ni cha upande upi? Sasa angalia, vifungo hivi huwa vinakuwa ni vichache sana vya upande huu. Kwa sababu vifungo vya upande huu vya Mungu, Mungu anasema na wewe mara ya kwanza, atasema na wewe kwa lugha ya upole, atasema na wewe mara ya pili, atasema na wewe mara ya tatu, atamtumia mtumishi wake, atatumia ufahamu, utasoma maandiko. Ukishindwa, Mungu anakuweka kwenye kifungo kwanza. Lengo la kifungo cha kimungu sio kukuua. Lengo la kifungo cha kimungu ni kukuimarisha. Ndio tofauti. Ni kukuimarisha. Unaweza kuwa kwenye kifungo, lakini kifungo cha Mungu kinakufunga ili utengenezeke. Mungu akikufunga kwenye kifungo chake, lengo ni kukupa unyenyekevu na kukupa saburi ili upate mwelekeo wa moyo. Kifungo cha kimungu mwisho wake ama hatima yake kinaugeuza moyo wa mtoto umwelekee baba. Hakikuui, hakikuangamizi. Ndio sifa ya kifungo hiki cha upande wa kimungu. Hichi kifungo kinakutuliza ubaki kanisani mpaka moyo wa ibada utakapoumbika. Moyo wa ibada kuumbika kwa mtu is a process, ni mchakato. Moyo wa mwanadamu uko busy, uko speedy. Moyo wa mwanadamu una haraka. Mwanafunzi shuleni anakaa anamsikiliza mwalimu. Sio kwamba anapenda sana shule. Hakuna mwanafunzi aliyekuwa anapenda shule. Hayupo. Hayupo. Mwanafunzi yoyote na shule ni shughuli. Kinachomtulizaga pale ni either mtihani ulio mbele.
Hivi kama kusingekuwa kuna mitihani, kuna mtu angekuwa anakaa darasani? Mtihani. Na ndio maana ukitaka kuona unyenyekevu wa mwanafunzi ni zile siku mbili kabla, ndio mwanafunzi anaokokaga na anakuwa mnyenyekevu. Kwa sababu gani? Mtihani ndio unaokufanya utulie. Kwenye shule kuna jambo lipo ambalo liko mbele yako linakutuliza. Kuna watu wako mahali hapa, kuna mitihani imefanya nini? Kuna mtihani umekutuliza. Uzuri wa mtihani huu wa Mungu haulengi ufeli, unalenga kukunufaisha, unakutuliza. Moyo wa mwanadamu kama usingekuwa na mitihani usingetulia, mpaka moyo wa ibada uumbike. Kabla ya moyo wa ibada kuumbika kwa moyo wa mwanadamu, kinachotawala ni kiburi, majivuno, uzembe na mambo mengine. Moyo wa ibada ukiumbika unaweza ukakutuliza kama ulivyotulizwa hapa. Kwa hapa tulipo tumetulizwa kwa mengi, kila mmoja akatulizwa kwa lake. Kuna mwingine ni moyo wa ibada ametulia. Kuna mwingine ametulia hapo, lakini kuna ushuhuda hapo umetoka kwa yule mwingine alisema bora nikafia wapi? Nyumbani. Sasa kuliko nifie nyumbani bora nikafie wapi? Kwa ametulia hapa anasubiria afie wapi? Mungu ni wa rehema, hawezi ruhusu ufe. Yeye anatuwazia yaliyo mema. Lakini wote tumetulizwa hapa. Tukisema hapa kila moja tuondoe moyo wa ibada, halafu tuondoe na vile vilivyotutuliza hapa, hamna mtu anabaki hapa. Hamna, kwa sababu moyo wa mwanadamu, akili ya mwanadamu kwamba ina pasenti ya ukichaa. Kila mtu ana pasenti ya nini? Nimesema moyo wa mwanadamu, mwenyewe ni mwanadamu. Sasa mchungaji leo mkatuita vichaa wote. Moyo wa mwanadamu umeumbwa na nini? Una some crazy hivi. Kuna mahali anakaa anaboreka. Kuna mahali anakaa anaona kama anapoteza muda. Kuna muda mwingine anaona kama hataki kusikia story fulani. Kwani kuna nini bwana? Wangapi tunaenda tunahubiri humo mitaani, anakuangalia hapo anaondoka. Ni ukichaa ule ambao umeumbwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Unahubiri habari njema hataki kusikia, anaondoka. Ni nini kinachomtuliza mtu? Kuna vitu ambavyo huwa vinanyanyuka vinakuwa kama vifungo. Kuna mambo yanazuiliwa yasitokee, yanakuweka kwenye kifungo cha kimungu ili Mungu apate kitu kinaitwa fellowship na wewe. Atakutuliza hapo. Kuna jambo limekutuliza, kuna ugonjwa umekutuliza, kuna hali fulani imekutuliza, kuna hali ya kukosa fedha imekutuliza, kuna dhoruba ya madeni imekutuliza. Lengo Mungu hataki waibike, anataka atengeneze fellowship. Na ndio maana huwa tunawahubiria watu wenye shule zao, watu wenye pesa zao, watu wenye umaarufu wao, lakini kuna mahali ametaitika, hivyo vyote ameviweka pembeni, anakuambia amina baba, amina baba, amina baba, amina baba, amina baba. Mtu mwenye hela yake unamwambia atasema amina baba. Akuita baba. Hey, baba wewe, anaanza kukupiga, kucalculate. Na how old are you? Kiburi hicho kinamwangalia, anauliza how old are you? How much money do you have? Vurugu hizo. Kuna mahali akitaitika anakuja, Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji. Kuna kifungo kinamtuliza mtu ili akae sawa. Sasa hicho ni kifungo cha kimungu ambacho kimelenga kumtengeneza mtu. At last, ama mwishoni, kiburi kinaondoka, halafu kile kifungo kinafunguka. Unajua unaweza kuwa umeletwa hapa kwa ajili ya ugonjwa fulani. Huo ndio umekuleta hapa. Unapoendelea kusikiliza neno unasahau ugonjwa wako na unaogewa na nini? Na neno. Na kesho tena ugonjwa unausahau. Baadaye unasema, hivi mimi mwaka jana nilikujaga hapa kwa ajili ya nisikia kichomi kile. Kile kichomi ndio kilichofanya nini? Lakini kumbe katikati ya kile kichomi Mungu alikiweka ili moyo wa ibada ufanye nini?
Uumbike bila kile kichomi usingeweza kuja. Kwa usiogope unalopitia, unatengenezwa ili moyo wa ibada ufanye nini? Na hautajua ni saa ngapi hicho kitu kilichokushikilia kimeondoka. Utaweza jua kwa sababu ni transform. Ni umeshaonaga jua hata ukilikazia hivi macho hivi asubuhi mpaka jioni utakuta lishazama. Hujui limeshuka saa ngapi. Ndivyo inavyo. Na mimi nilishaifanya majaribio. Asubuhi niliukazia hivi mwezi, jua la asubuhi. Leo mpaka nione linavyochomoka. Wapi? Nikaja kuliona lote lishatoka, liko hapo. Saa ngapi limetoka huwezi jua. Na ulikaza macho hivi. Labda utumie vifaa vya kisayansi. Ile hali ya dissolving, ile dissolve, jua linanyanyuka ama linazama, ndivyo ambavyo mtu anayeandaliwa graduation yake ya mateso huwa inazama vile. Kipindi unachomoza na mwanga unatokea. Kwa hiyo Mungu anaachilia nuru ndani kupitia changamoto unayopitia, kukutengeneza zaidi uwe mnyenyekevu, kukutengeneza uweze kukaa na watu. Kila mwanadamu ana kiburiburi fulani hivi, kile kiburi kifanye nini? Kiondoke. Nilishaonaga wasomi wanafika anaweza hataki kuingia, anataka kujua waliomo humo ni wa level gani. Wa level gani humo? Waliomo humo ni wa level gani? Wakusema humo ni madokta wenzako. Okay. Where is my seat? Where is my seat yangu iko? Ukimleta kanisani tata atauliza where is my seat? Kwa sababu kashazoea kuuliza where is my seat somewhere. Sasa na hapa atauliza where is my? Lakini akija na kichomi haulizi where is my seat? Ah. Kichomi ambaye nikae wapi? Ukimwambia kaa chini anafanya nini? Ukimwambia nyanyuka ananyanyuka. Ukimwambia kuja anakuja. Kwa sababu gani? Kuna mahali ameshikiliwa aondoe ile where is my seat. Unajua kuna nyakati unabanwa hata Kiingereza hakipo tena. Mshangao unaanza kuongea Kinyamwezi, Kichaga, yani umetaitiwa. Mungu anamtengeneza mtu awe halisi sana kwa mazingira mengine ambayo ni ya shida sana. Usiogope, unatengenezwa. Haleluya. Kama hayo unayopitia asingekuwepo, kuna mahali usingefika kwenye viwango vya upendo na Mungu. Ni lazima mahali fulani upitie. Hivyo ndio vifungo vya nani? Vya kimungu. Haleluya. Mungu hakufungi kwa mapepo. Mapepo na Mungu havichangamani. Mungu anakutaitisha tu. Anazuia huku, anazuia huku, anazuia huku, ili litimie neno, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa. Kuna nyakati unahitaji neno la Bwana. Fedha zako zikae pembeni, fedha, umaarufu wako ukae pembeni, shule yako ikae pembeni. Unamhitaji Yesu peke yake. Kuna nyakati zinafika ambazo huna kingine zaidi ya Yesu, unamhitaji Yesu peke yake. Hizo nyakati ndio Mungu huwa anazipenda sana. Usipozitimiza kwa moyo wa ibada, utazitimiza kwa kifungo. Chagua kuwa na moyo wa ibada zaidi. Haleluya. Ndio maana huwa nawaonea huruma sana watu ambao leo yupo tu. Yaani leo ibada kama ibada, kama haipo, kama yupo, kama hayupo. Kuna watu mpaka leo wanauliza, baba leo Jumatano kuna ibada? Unawaambia sikiliza, ibada pale zipo tu siku zote, siku ya Jumatano zipo. Kwa sababu gani? Kuna nyakati ambazo moyo unaanza kushiba na kutamani ibada wakati wote. Hiyo ndio graduation ya mateso yako. Pale ambapo moyo wako unatamani ibada, unatamani ibada, unatamani ibada. Saa hizi mtu akiuliza, unajua mimi naweza naomba masaa mawili. Masaa mawili? Unaomba tu. Yote hayo unaomba tu. Sikiliza, kuna nyakati Mungu anakuweka kwenye kifungo, hutoki mpaka masaa mawili ya maombi yatimie. Sasa sikiliza, tamani kwenda masaa mawili ili usitembee kwenye kifungo. Inawezekana. Bwana akutie nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Hicho ndicho kifungo cha upande wa nuru. Amen. Kwa hiyo kuna watu mahali hapa unaweza kuona kama uko kwenye kifungo, Na mara nyingi sana huwa ukiona nimekuambia neno hili, ukiona nimekuambia zaidi ya mara mbili mara tatu, na wapo hapa nao waambia, ukiona nimekuambia hakikisha uko si ibada. Kuna nani nilishaimwambia hivyo? Kuna mtu nilishaimwambia hivyo? Nimekuambia hakikisha. Kama ni mmoja wapo nilishawahi kukuambia hivyo, unatembelea kifungo cha kimungu. Ukikosa ibada unajichelewesha kwenye hicho kifungo kutoka, kwa sababu hutatoka mpaka uive. Kwa mtu mwingine anaweza kusema, mbona mimi wenzangu tunaulizwaga, wenzangu anaombewa anapona, hivi mimi baba, kwani mimi baba na shida gani? Yaani kwani mimi naambia hudhurie ibada. Kwa sababu gani? Huna shida kama unavyofikiria. Yule mwenzako kifungo chako na kifungo cha huyu ni vifungo viwili. Vifungo viwili tofauti. Ndio maana mnakutana jela kila mmoja, mwingine ameiba kuku, mwingine hamna jela la waiba kuku, hamna jela la wauaji. Jela ni jela, mko mle wote. Aliyeiba kuku, aliyemtukana mtu, aliyepiga akaua, wote mnakutana, mnaulizana tu, bwana wewe ulifanyaje? Mimi bwana unajua nilijichanganya mimi, nilifanya hivi na hivi. Na wewe ulifanyaje? Na mimi nilifanya. Ila wote mko pale. Kitakachotofautisha ni muda wa kutoka. Jela ni lile lile, lakini muda unatoka saa ngapi? Lini? Ndio challenge. Ukielewa mambo ya rohoni, hilo jela linakutema. Mtu mwingine anakaa anauliza, sasa baba nifanyaje? Naambia tulia kwenye ibada. Unapotulia kwenye ibada, kuna mahali unajichomoa kwenye jela lako. Na ndio maana wengi kuna hatua za kifungo cha upande wa nuru. Wengi wanakujaga wako kwenye magredi. Kuna mwingine amekuja ametegesha hivi, anasubiria apone, afanye nini? Namcheka huyo mtu, anambia uponi. Kwa sababu gani? Hujajua. Kuna mwingine amekaa hivi, anataka apate hela, akisikia toa fungu la kumi utafanikiwa, ili hapa, ili hapa, ili hapa baba. Kama wale wa karata tatu wale wanafanya hivi, naangalia hii hapa imeenda huku na yuko hapa na yeye anaangalia karata nyeusi itaendea wapi? Hiyo okay. Hiyo sikiliza, kwa Mungu hakutaki hivyo. Mungu hataki ucheze karata tatu. Sawa sawa. Au yale magambling, yale magame kamari yale. Unatumbukiza unasubiria, yani hapa ikishuka laki naondoka. Ndio kuna watu ambao wamekaa hivi kwa wanatumbukiza, sasa subiria bwana, ifike tu laki hapa nifanye nini? Niondoke. Kwa hiyo kuna watu wanatumbukiza hivyo kanisani. Subiria nipone tu hapa. Nipone. Anawaambia wale walevi, jamani mnisubirie kwanza miezi kama miwili hivi, mniache kwanza, nipo kanisani. Anaamini kabisa kwamba ndani ya miezi miwili hiyo Yesu atakuwa amefanya kitu. Akishafanya kitu aendelee. Sasa Yesu unadhani uko smart kuliko Yesu eh? Unajua kuna watu wanajidanganya, wanaona kama wana akili nyingi kuliko Mungu. Hata wakati wakiimba nashangaa. Yeah, kichwani Mungu huchunguza moyo, huijua. Anajua kabisa ni huyu hamna kitu hapa. Mungu anajua. Utawadanganya majirani zako na mchungaji utamdanganya. Haleluya. Yesu, Yesu, Yesu wewe. Yesu anajua huyu amechanganyikiwa na kifungo. Anatamani kama mimi nimwachilie ili aendelee na mambo yake. Anambia tulia wewe, kuwa mpole. Utaimba, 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 utaimba mpaka baadaye utasahau kama ulikuwa unaimbia dakika 20 uondoke. Unashangaa unajiunga na bendi. Baadaye unakuwa shemasi. Unakuja kuuliza haujui hata huo uharibifu uliondokaga lini. Haleluya. Kwa kuna staili za watu wamekaa. Sasa nakwambia kitu kimoja, kama kuna mtu mmoja alitegesha, hebu ondoka huko, unajitesa. Usimtegeshe Mungu. Haleluya. Amua kuingia mazima. Kama ukoka okoka mazima. Kumtumikia Mungu, mtumikia Mungu mazima ili utoke kwenye hicho kifungo. Maana Bado unajeuri wewe, huwezi ukachomolewa mpaka tuli. Kwa dawa ni kumwambia Yesu, wacha tu nikubali ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yaishe tuanze upya. Utang'oka kwenye hicho kifungo. Hicho ndio kifungo cha rohoni. Unafungwa ili hicho kiburi kiondoke. Kiburi kiondoke. Mimi huwa sana naangalia hapa na huwa nawaambia watu, ukiokoka huwa unajitahidi kujua. Unajua kuna watu wengine wameokoka wanachokikiri na status zao haziendani. Anasahau kwamba kuna watu wamewasevu, anatuma tu status yoyote hapo. Hapo anasema, hey, jamani, angalieni status ya Shemasi. Imeandika tu pale, chokoza ufe. Sasa unauliza, huyu Shemasi kwa sababu gani? Bado hajawa halisi. Bado hajawa. Vifungo vya kiroho. Haleluya. Unaweza kuwa uko kwenye kifungo, Mungu anahusika kwa 100%. Kuna watu leo watabadilisha status zao. Sasa, hey, mchungaji ameisoma hajaisoma? Sipitagi huko mimi. Niko busy, sipiti huko. Usijishtukie, haleluya. Wewe endelea kuandika ya kwako, kwa sababu anayepitisha ni Mungu mwenyewe, sio mimi. Haleluya. Ila ninachotaka kusema ni kwamba kuna mahali mpaka uwe pure, uwe halisi, unachomoka kwenye kifungo. Halo? Kuna watu bado hawajakubali kuyaacha yote. Bado kuna vitu wanavitamani. Sikiliza nikwambie, as long kuna vitu bado unavitamani, hiyo kifungo haitakuacha. Upo ndani ya kifungo mpaka vio vitu vitakavyoachia kabisa. Amen. Amen. Sasa tunakuja kwenye vifungo sasa vya giza. Vifungo vya giza. Tulikuwa tunaongelea vifungo vya kimungu, kwamba vitu vinazuiliwa visitokee kwa lengo la kukutengeneza. Amen. Vinakuja vifungo vya giza. Tofauti ya vifungo vya giza na vya nuru ni nini? Kifungo cha nuru kinatoka kwa Mungu, na ndani ya Mungu kuna wema. Wema unatoka kwa Mungu. Muasisi wa wema, mmiliki wa wema ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kifungo cha Mungu kinalenga kutoa wema mwishoni. Kifungo cha Mungu ni cha wema hata kama kinaumiza. Kifungo cha Mungu kina unaumia huku unapulizwa, unaumia huku unaonewa huruma. Lakini kifungo cha adui ambacho ni kifungo cha giza tunachoenda kukiongelea sasa, hiki ni kifungo ambacho kimetoka kwa shetani na ndani yake kuna ubaya. Mmiliki wa ubaya ni shetani mwenyewe. Kwa hichi kifungo hakijalenga kumrekebisha mtu, bali kimelenga kumwangamiza mtu, kwa sababu kimetoka kwa mtu ambaye anamiliki ubaya. Hichi kifungo unakiangalia, usipokishughulikia na kupambana nacho, kitaishia na wewe pabaya, kwa sababu anayekisababisha ni mtu mbaya na amelenga kuachilia ubaya ndani yako. Mara nyingi sana hivi vifungo huwa vinakamata sehemu nyeti zinazoweza kukutenga na upendo wa Kristo, na ili ubaki unamilikiwa na giza. Na moja ya vifungo vya adui, moja ya vifungo vya adui, anakamata ufahamu, understanding, anakamata knowledge yako na Mungu, ya kumjua Mungu, ili upate maangamizo. Upo kwenye kifungo. Na ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa Maarifa yaliyozaliwa kutoka kwenye ufahamu. Ufahamu ndio unaleta maarifa. Ufahamu wa kwamba mpira unapigwa hivi, nikate chenga hivi, nikate chenga hivi, ni ufahamu. Wacheza mpira wanaelewa mpira unaendeshwa kwa ufahamu. Lazima ujue kanuni, ujue taratibu. Hata kama goli lako liko huku, ukiona mchezaji anaenda hivi, ujue halengi kwenda kujifunga, ujue anatafuta njia ya kugeuka. Kwa sababu gani? Anao ufahamu wa kwamba hapa huu mpira nikigeukia hapa, nikifanya hivi, nikishika, nikipiga hapa, ukigusa hapa ni penalty. Ni ufahamu. Kwa adui anaweza akakufunga kwenye kifungo cha ufahamu, huelewi penalty ni ipi, huelewi goli ni lipi kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni mateso kila siku. Leo mke wangu alikuwa ananisimulia kituko kimoja. Kuna mtu mmoja alikuwa anamsikiliza. Alafu akaja akanisimulia akasema, hebu angalia watu wanavyoteseka na ufahamu. Angalia watu wanavyoteseka na ufahamu. Akawa ananisikilizisha. Anasema, angalia huyu mtu anateseka na ufahamu. Kwa sababu gani? Anasema baba yake alikuwa akijenga nyumba, kila akifika nusu ile nyumba anaibomoa, anaanza upya. Anaijenga kwa shida, labda miezi, mwaka, miaka miwili, akifika nusu anaibomoa, anaanza upya. Mpaka yeye anakuwa hiyo nyumba hawajawahi hamia. Yaani kila siku inajengwa, inabomolewa, inajengwa mpaka amekuwa mama na baba yake bado hajajenga nyumba. Akasema sasa hizi imehamia kwake. Na yeye sasa kila kitu kitaka kuanza kunyanyuka kinakufa. Kitaka kunyanyuka kinakufa. Sasa mke wangu akawa anaangalia conclusion ya yule mtu. Sio hapa. Akawa anasema anatafuta mwanasaikolojia. Anatafuta nani? Mwana. Nikaanza kujiuliza sasa, mke wangu akasema huyu mtu mwanasaikolojia atamsaidia nini wakati hiki ni kifungo cha kiroho? Mwanasaikolojia atamwambia nini? Watu wa counseling watamcancel vipi ya kwamba baba yako alijenga nyumba akawa anabomoa, anajenga nyumba anabomoa. Na wewe unajenga nyumba unabomoa, unajenga nyumba unabomoa. Mwanasaikolojia atasemaje sasa? Ya atamshaurije hapo sasa? Sasa nikaambia jamani, huyu mtu si aje tu kanisani asaidiwe. Kwa sababu hicho ni kifungo. Lakini yule mtu angalia, kuna vifungo vya aina mbili vina operate ndani yake. Kuna kifungo chenyewe kabisa. Sasa hicho kifungo kinachosababisha ajenge nyumba abomoe, na yeye ajenge nyumba abomoe, na mjomba wake naye anafanya hivyo hivyo. Story hizo hizo, wanapata viwanja, wanajenga, wakishafika kwenye leni, shusha hii nyumba, piga nyundo. Kwa nini? Wewe shusha tu, nitakueleza baadaye. Ile shusha nyumba yote iko chini. Anaanza tena upya kwamba hapa sikuweka korido vizuri. Anaendelea, anajenga kipanda, shuka tena, piga nyundo, shusha hapa, anataka hapa kwa kuna mlango wa kutokea kule na kuendea hivi. Sasa hicho ni kifungo cha kwanza cha roho za ucheleweshwaji. Kipo pale. Lakini kifungo cha pili ni cha huyu binti mwenyewe ambaye ufahamu wake umefungwa kiasi kwamba ana tatizo na hajui alitatue vipi. Anataka kwenda kwa mwanasaikolojia. Ni kifungo hicho pia. Lakini kati ya kifungo kingine kibaya ni kifungo cha mawazo. Kifungo cha nini? Ndio kinachowatesa watu wengi. Mawazo. Nakuta mtu hadi amekonda yuko hivi. Nini? Mawazo. Anaisha. Amechanganyikiwa. Anatembea anaongea peke yake. Ni nini kile? Ni kifungo katika ulimwengu wa roho. Sasa ukutane na mtu ambaye anachukua mazingira halafu anashindwa kuyaunganisha yale mazingira na mambo ya rohoni. Ndio unamkuta anaondoka sasa, si ana kifungo cha mawazo. Asa acha niende baharini mahali ambapo hapana watu nikae. Kwa mtu sasa, nina mawazo mengi sana, sitaki watu, naomba mniache tu nikae sehemu niwaze, niwaze, niwaze.
Yaani wewe uko jela alafu unaingia kwenye kachumba kandani tena. Ushaona uko jela alafu umejifungia chooni, eh? Ndio huyo. Uko jela, jela, jela zaidi. Kwa sababu gani? Umefungwa kiufahamu kuto kujua kwamba mawazo ni kifungo. Anakaa tu hivi hapa anaanza, mimi nahisi kama nitakufa hivi. Stories zinaanzia hapo. Nahisi kama akikaa hivi, halafu naona nataka kama hewa, kama humu ndani naona kama hewa haitoshi. Jamani, madirisha yako wapi? Alianza kwenye nini? Hey, mmekumbuka kipindi cha corona. Corona kuna mtu mmoja akasema, naomba funga bege, naenda karantini. Yeye mwenyewe anaelekea wapi? Kwa nini nisiwaambukize watoto wangu? Wewe anaenda karantini. Kuna mtu kabisa. Ni rafiki yangu mmoja alikuwa pale Wizara ya Mambo ya Ndani. Ananiambia baba, vipi? Mbona uko kwenye changamoto unakuta yuko bwana wewe. Yaani bwana nilikuwa nakaa hivi naona hewa kama haipo. Hewa kama akivaa na ile nani ndio kabisa naona ndio kufa. Anaanza kuwaza tu. Kama hapa kama zile dalili zilikuwa zinasema hewa sio na nini na vikorokoro vile. Kwa sasa inaanza moja. Halafu anaanza sasa mbona kama na nyingine. Halafu amekaa kwenye TV anaanza dalili za corona moja, kukosa hewa mbili, si tumbo lina nini, koo kuwasha tatu, sio kuna nini nne. Halafu sasa ya nne ndio kabisa na yenyewe yangu hii imeanza nani, twanga twanga tangawizi. Kuna watu wamekunywa tangawizi sana hapa. Na ile kuja kunajifukiza wanavuta hewa ndani. Muulize, ulipima? Hakuna. Uliambiwa kwamba hakuna. Lakini kwa sababu shetani ana kifungo, ni kifungo cha kipepo. Ukianza kusikia kama hewa hivi haipo, kwa sababu shetani ile ni kitu ambacho anakiaccess yeye mwenyewe. Vile utakaposema hewa haipo, tayari anaziba hewa. Kwa sababu ile kitu haijitokezi tu, ni organization katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo una support unachokifikiri. Kama hapa sasa naona mapigo yanaenda haraka, kita kita, unaanza kusikiza kita kita, unaona yanaenda haraka, yanaenda haraka, yanaenda haraka. Naenda wapi ile hospitali ya Muhimbili? Moi, ile ya Muhimbili, naenda kule. Akifika kule anakata kicheti pale, unaingia moyo baba, moyo, moyo, moyo. Madaktari huwa wanaelewa. Kuna mwingine akigundua anapima hamna kitu, wanampiga piga tu madrip ya maji maji pasa. Unajisikiaje? Yaani baba, hilo drip limesaidia kabisa. Niko vizuri kweli kweli. Madaktari wanajua huyu mawazo tu huyu. Sababu gani? Wameweka drip la maji na mabomba mengine ya sindano, anachomaga tu chui, unachomwa maji tu haya kunywa uhai. Ukipigwa uhai ukiondoka, ambia kaa pale dakika hii, dawa niliyokupiga ni ya dakika 10, uko tayari umepona. Kaa pale dakika 10. Kumbe amegongwa maji ya nini? Dakika 10 anasema, Baba nakushukuru, hiyo dawa ni kifungo cha mawazo. Kifungo cha nini? Kinawatesa wengi. Unaweza kukuta mtu anaenda kujiua, alianzia kwenye mawazo. Hakuna mawazo yanayokuja peke yake. Niliwahi kufundisha kila kitu nyuma ipo roho inayohusika. Ipo roho inayohusika. Watembea hivi unaanza kusema. Kuna watu 90% ya watu wanaokujaga kwangu ama kwa kuripoti kesi ya roho ya kukataliwa. Baba, naomba niombee nini? Na roho ya kukataliwa. Ni kifungo cha mawazo 90%. Hiyo roho ipo kweli, lakini inaweza kuwakuta watu watatu kati ya watu 100. Wengi ni mawazo mabaya. Anakaa hivi anasema, ona, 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 atapita tu wewe. Mimi nakataliwa, ona atapita wewe. Unaona kapita. Haja nisalimia, kafanya nini? Kumbe na wewe ulikaa umemtegesha hivi, sasa anakusalimia wakati wewe mwenyewe unaangalia kule. Ni kifungo hicho kinakukamata. Hapa anaenda anasema, ona, ona, hata konda utaona tu. Konda unaona ataniangalia tu vibaya. Hivi konda anakuchekea, ana muda wa kucheka na mtu? Konda kazi yake ni kuchekea watu, ni kukusanya ile nauli. Ameshavurugwa, kuna hesabu bado haijatimia, unataka kuchekea. Alafu ukienda ukikutana na mazingira mengi unaona watu wananipita tu, wananipita, wanakujua? Hawakujui. Ukipita ukipita ukipita, ukifika nyumbani, simu kwa mchungaji, baba naomba maombi. Na roho ya nini? Kifungo cha mawazo, sio roho ya kukataliwa. Ni kifungo cha nini? Cha mawazo, sio roho ya. Na mawazo mabaya ndio yanayowatesa watu wengi. Tesa watu wengi. Hivi najua mchungaji toka anze kuhubiri hajaniangalia. Sasa mimi nikikuangalia naangaliaje? Mimi sinaangalia general. Au nataka nianze kuangalia kifungo cha mawazo, naanza kuangalia hivi. Lakini ile mawazo mabaya ndio yanayotoa tafsiri mbaya na ndio yanayokuweka unajisi. Kwa sababu unaanza kuwawazia watu vibaya, kuona kama watu ni wabaya, na ndio hiyo kifungo hichi cha mawazo ndio kimewakamata wale mawifi na mawifi zao. Anakaa tu sasa hivi hivi, najua kutoka leo unaona kama kaka kama kabadilika eh? Au nyie wenzangu mnaonaje? Anaanza kuambukiza mapepo. Nyie wenzangu mnaonaje? Kweli bwana kaka siku hizi sio kama yule wa wapi? Ni mapepo hayo, kifungo cha mawazo mabaya. Sasa zamani alikuwa hajaoa, saizi ameoa. Mlitaka baki vile vile? Zamani kabla hana mme, hana mke, alikuwa anakimbia kuja kudonoa ugali huko kwenu. Saizi ameoa, anapikiwa. Mlitaka endelee kuja kudonoa kule? Aache cha mke wake? Lazima watu wajue status imebadilika na mambo mengine anafanya nini? Sasa watu status ikibadilika na mambo yakibadilika, mawazo mabaya anafanya nini? Kaka yule sio yule tunayemjua. Au wewe unaonaje? Kwa mfano eti dada, hebu njoni kwanza tukutane. Hivi nyinyi kaka mnamuonaje kwa mfano saizi? Alafu akisha sasa amebadilika sana. Sio yule wa mwanzo. Ni mawazo hayo mabaya. Ni ukweli lazima abadilike kwa sababu mwanzo hakuwa na mke. Alafu baada hivi nyinyi mnajua yule wifi ndio changamoto. Oneni kama leo atapiga simu, tuone. Tuone leo kama atafanya nini. Ni mawazo nini? Mabaya. Akipita tu unasema unaona anavyolinga. Unajua wifi ana angalieni, angalieni. Kwa wote wamevaa mapepo ya mawazo mabaya, wanamwangalia mtu mmoja anavyokatiza pale. Hata akijikwaa hivi unasema unaona anatishia, anatishia kutuangukia. Yaani vitu vya kijinga jinga tu. Ni mawazo kifungo. Hapo hujaongea chochote. Ukiongea ukijibu tu, unaona anatugunia, anatugunia. Oh, come on. Ni mawazo mabaya. Ni kifungo cha mawazo mabaya. Na hichi kifungo huwa hakiishi kwa mtu mmoja, kwa sababu ni mapepo yanaenda kwa kila mtu, yanatafuta ubaya, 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 ubaya. Hata akija hapa na asema Pastor Myamba, yanaanza kuchunguza ubaya uko wapi? Ubaya uko wapi? Ubaya uko wapi? Yakishindwa anaanza, kwani amenyoaje vile? Kwa sababu gani? Yameshindwa kutafuta nini? Ni mawazo ya ubaya, anatafuta ubaya. Yesu akawaambia Mafarisayo, ninyi mna ubaya ndani yenu, ndio maana mnataka kunipiga mawe. Sasa kama mnataka kuamini kwamba mna ubaya ndani yenu na ndio maana mnataka kunipiga mawe, niambieni ni kwa jambo gani zuri nililolitenda ndio mnipige mawe? Wale jamaa na mapepo yao ya mawazo mabaya akajibuje?
Kwa mazuri uliyoyafanya hatukupigi mawe, lakini kwa ubaya mmoja ndio tunakupiga. Kwa nini wasingechukua mazuri mengi wakaacha baya moja? Ni mawazo mabaya. Na ndio maana ukitaka kumbadilisha mtu, badilisha kuwaza kwake. Usimbadilishe mtu kwa njia nyingine, change mind yake, renew mind yake, ikae sawa. Ndio maana maandiko yanasema kwa kufanywa upya mawazo. Unawaza nini? Unawaza nini? Kuna mtu mmoja akaja akasema, hivi mchungaji, mimi unajua kila siku ukifika unaniombea tu, unaenda kwa mtu mwingine haraka haraka kwangu. Una shida sasa nikuombee nini? Uko okay, naenda kwa mwenye shida. Lakini anataka ufanye nini? Katika jina la Yesu. Ninasema hapo nasema leo mchungaji, leo baba amefanya kazi. Ni mawazo mabaya tu. Ni mawazo. Na watu wa namna hiyo huwezi ukawahudumia mpaka kubadilishe mawazo yao. Huwezi ukakiona kizuri mpaka ufunguliwe kwenye kifungo. Mawazo mabaya. Hiyo ni kifungo mojawapo cha kipepo. Kuna vifungo kama vya magonjwa, ni aina nyingine ya vifungo ambapo magonjwa yanakushikilia. Ushaona mtu anaenda kila siku, kila mwezi, miezi miwili akienda kupima malaria, akipima UTI, akipimwa, yani kila ugonjwa unaopita. Kuna watu hapa hadi corona imewapitia, imepita. Yani hamna kinachopita kikamwacha. Hamna. Ni vifungo hivyo. Mtu mmoja lazima avishughulikie na awe huru. Lazima ujue hiki kitu ni kifungo, sio hali ya kawaida. Ni kifungo, ndio uzima wako. Usipojua kwamba hicho ni kifungo, hauwezi ukawa na furaha na amani. Lakini kati ya kazi ya Mungu nayoifanya, kati ya vifungo navyokutana navyo vya watu, ni vifungo vya mateso. Vifungo vya mateso. Anapitia mateso aliyopitiliza. Alafu shetani anakamata, anafanya collaboration moja ya ajabu sana. Anakamata ufahamu usione kama yale mateso ni kifungo. Ameshikiliwa. Ameshikiliwa pale nka. Ni kifungo. Kinaweza kikakushikilia kile, usipochomoka pale kwenye kile kifungo huendi mahali. Huendi. Wapendwa, kifungo lazima uangalie ni vifungo vya aina gani vimekushikilia. Magonjwa. Kuna vifungo vya umaskini. Okay. Oh, ya. Vifungo vya umaskini vikikushikilia vinashirikiana na vifungo vya ufahamu na mawazo, vinakutana kwa pamoja. Kuna mahali huwa vinakutana pamoja vifungo hivi. Kwa nini nahubiri? Nataka ujue ni kifungo gani upo ili tushughulikie. Vifungo vya umaskini sio kwamba kuwa na hela. Unaweza ukawa na hela lakini ni maskini. Ukawa na hela lakini ni maskini. Maskini wa kutupwa. Kwa nini sasa unaweza ukawa na hela afu maskini? Au mchungaji amejichanganya? Unawezaje kuwa na hela afu maskini? Unaweza ukawa na hela lakini ukawa na umaskini. Kwa sababu gani? Vinashirikiana hivi vifungo. Unaweza ukawa na hela lakini una mawazo pia ya umaskini ndani yamekushikilia. Hela zipo, lakini mtu anakuta anatembea anasema, daladala tukipandia pale 200, ukipandia hapa anachaji mara mbili. Wacha nitembee bwana, nikapandie pale pa mara 200. Unakuta anatembea anaenda kupanda daladala kwenye 200, hapa atachaji 400, mfukoni ana 50. Si maskini huyo? Kuna mmoja akacheka, ni ya kwake kabisa.
Anatembea, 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 anatembea. Akifika hapo amechoka, yuko hoi, amesave 300. Mfukoni ana laki. Sikiliza, hiyo kitu kwa sababu ni kifungo, mwingine anaweza asielewe, wa jirani haelewe, anachanganyikiwa. Huyu mtu inakuwaje, mbona hatumii hela zake vizuri? Ni kifungo cha umaskini. Kikikukamata my friend, hicho ni shida. Unaweza ukakaa, bwana guess, guess mi bwana hapana, mimi nitapikia tu mkaa. Anapepea fuku, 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 fuku. Saa moja amefika amechelewa, fuku, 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 mpaka moto ukolee. Gesi ya shilingi 50,000 pale ya kile kinachowakaga fu kile hataki. Gesi we gesi ya sala, unajua kile 50,000 afu kila siku 20,000 20, wewe. Ni umaskini. Roho ya umaskini imefanya nini? Imemkamata. Kama na wewe upo hapo, hama. Huu sio ulimwengu wa mkaa tena. Akikaa pale, yani humwambii kitu, sio kwamba hiyo hela hana, anayo, lakini kwa sababu kila ni kifungo katika ulimwengu wa roho, unaweza usielewe ukakaa pale. Ukakaa pale. Wadada, mnanielewa? Suka nywele mpaka zinachaka za wewe, ina wiki moja hii. Unataka mpaka ifike wiki ngapi? 5. Watu wanakuangalia sasa, hapana, bado wiki moja haijaisha. Mpaka Jumamosi ndio inakuwa imefikisha miezi miwili, ndio nitaenda kufanya nini? Maskini kifungo. Ni kifungo cha nini? Mnanielewa? Mnanielewa? Msianza mchungaji leo katusemanga. Mimi nimejifundishia tu kwa wanawake wote wa dunia hii, sio wewe. Wewe huna shida. Ni umaskini, ni roho umaskini. Mtu anazunguka, unakuta anapozunguka ku negotiate sasa. Afika. Nguo shilingi ngapi? 100,000. 100,000. Sasa unambishia Yesu ndiye anayeuza. Yesu ndiye anayeuza. Unapigana naye, yeye ndo amepanga ni shilingi ngapi? Yeye ndo anayejua ameipatia wapi. Mwingine sasa baada ya kuondoka kimya kimya, wale wenye maneno anamnanga kwanza. Laki, laki. Unacheza na laki wewe. Sasa sikiliza, yeye ndo amepanga iwe ni shilingi ngapi? Anaanza wewe, nikienda Manzese sijui nikienda wapi, hii si nguo 5 hapa. Si nguo 5 kabisa, afu 20 20 hizo nguo 5 hapa. Karume je, Karume nikienda sio naweza ngapi? Unaanza kumsema mwenye duka. Mwende wapi Karume? Ni vifungo vile vya kimaskini. Vya mkute sasa mtu anasubiria change 100 anakaa hapo. Wewe mbona afanye haraka huyo? Mtu kaenda kuomba change mtaa wa 3, unasubiria shilingi ngapi? 100. Hivi huwezi ukamwachia mtu shilingi 100? Ukachangia na yeye ukawa ni kama vile na yeye afanye nani? Unasubiria change ya 100 mfukoni na 500,000, 100 inakukalisha masaa mawili hapo, unasubiria 100. We 100 yangu iko wapi? Sasa una deal na 100 huo. Jifunze hata kuacha change basi. Ni roho ile ya utajiri. Kuna watu hapa mpo. Mbona mmecheka sana? Mpo nini? Kwa kusubiria change mpo? 100. Jiwekee mazingira basi, kuanzia change shilingi ngapi ndio uanze kusubiria. Basi usubirie shilingi 9,000 au 8,000 au 5,000. 100. Na yule mtu amekuona umependeza, na wale wajanja na wanajizungusha zungusha, unakuta umekaa pale pale. Wanajizungusha nzo umekaa pale. Jamani, mpeni jamani aondoke. Wanakupa ndio unaondoka. 100 ni kifungo cha umaskini. Unaweza usikielewe, lakini funguka leo. Hey. Umo ndani je, ukiingia unakuta kuna vitu tumekaa, aka kamevunjika huku, kamevunjika huku, uko nako tu. Uko nako. Kitu nakaa hivi kama kinalegea maisha. Wewe unaenda kumuita fundi aje akikaza na kaza, mpaka fundi anakuambia hiki akikaziki tena mama, nati zishalegea. Katafute nati nyingine, si zinauzwa.
Mama, tupa hiyo kitu, kanunue kitu kingine, unakomaa nacho, kitakuja kukupa tetanus. Hautaki, umekomaa nako pale. Umekomaa nako pale. Komaa nako pale. Siku moja nikawa naambia kule kwetu kule Mbutu, naambia kuna mtu akuta na kichana kile kina vidude vitano kimebakia viwili. Ndio tupa. Tupa, nunua kingine. Kwanza shilingi ngapi? Yeah? Ni mia ngapi? 300. Mwiko shilingi ngapi? 1000. Lakini unakuta mtu mwiko ulipasuka hivi anapikia ugali wa wana. Pale. Jamani, hebu fanya muda, fika, toa vitu vyako vyote, ifikie mwaka toa masufuria yote na miko yote, peleka kwa watu wenye uhitaji, nunua vipya. Ndio roho ya utajiri. Zile sufuria ambazo zimesongewa mpaka zimeshuka huku chini. Ah, come on. Roho ya umaskini. Roho ya nini? Ni umaskini hata kama mna hela. Na wale wa nusu na robo je? Dukani wewe sukari nini? Nusu na robo. Nusu na robo ndio nini? Nusu na robo ni kifungo kimekushikilia cha umaskini. Na hichi kifungo nachokiongelea kinaweza kikawa ndani yako na usielewe mpaka ukahubiriwa namna hii. Kikawepo tu, kikawepo tu. Wewe upo tu. Upo tu. Kuna vitu tunavitumia humo ndani, upo tu. Kuna vitu vimepasuka viko nusu unatumia. Sasa kwa sababu wewe maskini ule umekushikilia hujielewi, hadi wageni wakija unawapa hivi vitu, suruali, sahani nyingine zimemeguka meguka huku, unawapa, hushtuki kwa sababu ni kitu kilichokushikilia wewe. Kuna mtu mmoja lazima afunguke. Humo barabarani tunapishana na watu wana mishemishe nyingi. Kuna mtu anakatiza unakuta mbona yuko busy, anatafuta tu. Kuna mahali alisikia ni 2800. Kwa nini hapa 3000? Kwa nini hapa shilingi ngapi? 3000. Anza kutafuta 2500. Hiki shilingi ngapi? 3000. Hamna, sawa, naenda. Kuna mtu aliniambia duka haya kati ya maduka haya, kati ya maduka haya ni 2000 ngapi? Angalia anatafuta muda gani, alafu angalia ana save nini. Ana save shilingi ngapi? Lakini angalia muda anaotumia. Na muda mwingine si ajabu anapita amechoka, anasema wewe naomba koka, anakunywa na nini? Koka shilingi ngapi? Anaendelea kutafuta duka la shilingi 2100. Sasa umesave nini? Umekunywa soda ya 500, unatafuta punguzo la shilingi ngapi? Lakini kwa sababu ya kile kifungo unaweza usikielewe. Kifungo cha tabia. Kifungo cha nini? Tabia. Kifungo cha tabia. Hiki ni kifungo pia kinachowatesa watu wengi. Kifungo. Kuna watu wanakuwa tayari wameokoka lakini bado wako kwenye vifungo. Na moja ya vifungo ambavyo wanaweza kuwa navyo ni vifungo vya tabia. Na sisi tunaoongoza watu wengi tunajua vifungo vya tabia ndio vifungo chronic kwenye makanisa. Tabia. Kuna watu hapa tukiwaambia waende wakashuhudie mtaani kwao hawaendi. Kwa sababu ukifika mtaani tu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa, jamani. Na huyu hebu tumsikilize, endelea. Washangaza maandiko na kuishia hapo hapo. Kwa sababu gani? Kuna tabia wanazokujua kule mtaani ambazo ni kifungo chako kimekushikilia. Maandiko anasema sisi ni barua. Kusomeka kwetu watu ndio watamjua Kristo. Tabia. Na kuna wengine tabia Hapa hapa kanisani, humu humu kanisani, tabia ni kifungo hicho. Watu wengi wakawa wanauliza, mchungaji, hivi tufanyaje? Hivi mchungaji, mimi napenda yani ile uwepo wa Bwana, uwepo muda wote, uwepo wa Bwana unaathiriwa sana na tabia. Character. Una tabia gani? Hauwezi ukawa na upako muda wote uwe na wewe kama wewe na wewe ni wa maneno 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 maneno, tabia. Umbea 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 umbea. Hivi hivi mjo kwanza. Hivi wewe umegundua nini leo? Ukishaona mtu ameanza hivyo ujue ana tabia ya umbea. Anatafuta je? Yale mapepo yanatafuta je, huyu tuna share? Tunaweza tukashare. Ndio maana akija na kusoma kwamba hivi nataka nijue sasa kama wewe umegundua kitu. Wewe umegundua nini pale? Akiwa anasema sijagundua chochote, mimi nilikuwa naona tu mchungaji anafundisha nimebarikiwa. Anakuacha muda huo huo, anajua kwamba hamatch. Anamtafuta mwenzie, ni kifungo. Akifika akiuliza, hivi wewe umegundua nini? Ukaanza sasa, najua utakuwa umemsema yule mwenye nywele hapo hapo. Anaanza kudiscuss. Hivyo unadhani pale yani wanajidai jana hivi, kwani zile nywele kwa mfano unahisi anameshuka shilingi ngapi zile, kwa mfano ameshuka shilingi ngapi zile, amesuka shilingi ngapi zile? Kwani zile pale unazosikia zile pale ni za shilingi ngapi zile? Hamna kitu pale, anajidai ana hela, lakini hata hivyo zile pale asili 7,000, si zile basi zinapatikana pale Mwenge Manzese, si wapi, hamna kitu, anajidai ana hela tu, hela zake si zimefanya nini tu. Akishamaliza anasema hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Hayaendi hivyo. Hayaendi. Character, tabia ni kifungo. Ni kifungo. Nataka ujichunguze ujue una tabia gani. Tabia gani unayo? Kuna kitu kimoja mke wangu akawa ananiambia kuna vitu vya ajabu ajabu alivisikia sehemu, ameambiwa akavipuuzia. Jana akawa ananiambia, akasema hivi, ningeenda kumwambia yule kitu alichoniambia huyu, kinamsaidia nini yule kiroho? Akasema hiki alichoniambia huyu ningeenda kumwambia yule, hawa watu wawili wangekuwa ni wagomvi wa miaka yote. Kwa mimi niliyesikia inabidi niachilie uponyaji kwa kukaa kimya. Ndani nasema yes, nimeoa mwanamke. Unajua si wanaume watu tunajivunia kimya kimya, eh? Watu tunajivunia kimya kimya, nasema yes, hapo nilioa. Vipi sasa mwanaume umekaa, mke wako anakuja kusutwa. Huwa tunawashaga magari kama hatuoni, mwambia mwacha akomae, Bwana wa majeshi amtie nguvu. Haleluya. Kwa ajili ya muda tusimame kwa miguu yetu.